What's up guys, call me Gift from Basibe TV. There is no one like me because God is in control. Ya, siku ya leo ni siku nzuri sana. Nimekuletea mtu mzuri sana ambaye anaitwa kwa jina la Furaha Asende. Yani ni artiste mzuri sana ambaye aliwahi kucheza sinema hapa inaitwa Kiberenge. Ni artiste mzuri sana. Hata tumuulize baadhi ya maswali kidogo lakini jambo dada Furaha.
Jambo sana.
Habari za siku?
Salama.
Naona umependeza sana. Niambie nani anafanya hii kazi ya kupendeza sana kwa sababu naona umependeza. Yaani kama vile pesa ni nyingi sana.
Nimejipangia mwenyewe.
Ah, umejipangia mwenyewe?
Ndio.
Ah, yaani kwa uzuri ulionao unajipangia mwenyewe ama vipi?
Na, nimejipangia mwenyewe tu.
Yaani kusema kama umejipangia mwenyewe.
Ndio.
Ah, nafurahi sana kusikia hivyo. Unajua sisi tunapenda wanawake wapambanaji kabisa. Wanawake wapambanaji kama ninyi ndio wale kabisa ndio tunawapenda. Asante sana, nashukuru sana. Sasa wewe ni artist ambaye uliwahi kucheza sanaa kubwa sana hapa kwetu mkoa wa Cankuzo. Sasa kutokana na ile sanaa ambayo ulicheza hapa, unafikiri vipi na ile kazi ambayo ulikuwa unafanya ya sanaa unaiachia nani?
Bado sijaacha kwa sababu hata kwenye niko inaenda, ndabaki naendelesha tu.
Yaani ni kusema kwamba kule ambapo unaenda utaendelesha kazi ya sanaa.
Ndio.
Unaweza katuambia vipi utaendelesha kazi ya sanaa kule namna gani?
Nikutana wengine wachezaji, tutabaki tunajiunga pamoja, tunaendelesha kucheza.
Ukikutana na wengine wachezaji, yani kusema kwamba utacheza tena.
Ndio.
Sasa kwa bahati mbaya usikutana na wachezaji ambao wanacheza sinema, wanaigiza kama zile ambazo ulikuwa unaigiza, sasa utakuwaje?
Ndazidi kusupport wenye waliobaki huku basi.
Yaani utasapoti waliobaki huko. Ni kusema kwamba wasio na wasi kabisa, ile kazi utaifanya.
Ndio. Ndio.
Ah, ni kazi nzuri sana. Tunaipenda kama utaifanza, ni vizuri sana kama utafanza ile kazi. Sasa vipi hii safari yako ya kwenda Marekani ulianza kuinusia nusia tangu lini?
Sikumbuki kwa sababu ilikuwa surprise.
Yaani ni kusema kwamba imekuwa surprise.
Ndio.
Ah, umevijua tangu lini?
Toka jana.
Yaani toka jana ndio umesikia tu hilo kama utasafiri.
Ndio.
Ah, jambo nzuri sana kabisa, tumefurahi sana kusikia hivyo. Sasa vipi wenzako wa binti hapa kwetu Cankuzo unawashauri namna gani? Kwa sababu naona unasafiri Marekani, ni kusema kwamba umekaa siku nyingi hapa ama ni masiku machache tu?
Wenzangu waliobaki na washauri waendelee tu kuvumilia kwa sababu ukikuwa na haraka hauwezi kufanikiwa. Inabidi kuvumilia ndio utapata vitu vizuri huko mbele.
Yaani ni kusema kwamba inabidi wavumilie sana kwa sababu wewe umevumilia sana. Ni kusema kwamba mvumilivu la mbivu.
Ndio. Kabisa.
Ah, okay, asante sana, tumeshukuru sana kwa jinsi umetuambia. Ni jambo la heri sana. Sasa nataka kuuliza jambo kidogo. Vipi, hakuna mahusiano uliyoacha hapa kwetu ama vipi? Kwa sababu tunajua mabinti wazuri kama nyinyi mnaposafiri huwa mnasafiri mnaacha mahusiano. Sijui kama mmeacha mahusiano ya kimapenzi hapa ama niambie.
Hapana. Sikuacha.
Yaani kusema kwamba kuacha mahusiano ya kimapenzi hapa. Kwa uzuri nao.
Ndio.
Ah, okay, thanks sana. Huyu alikuwa ni Furaha ambaye alikuwa na ripoti toka Basibe TV. Yani ni kusema kwamba mambo iko bien sambamba sana. Peace sana. Gift for life, there is no one like me. Nyuma ya kamera tunaona mtu anaitwa Rukira Patro. Mambo iko bien sana kama kawaida. Avec notre manager appelé Romis Network from France. Okay. Picha.